Watatendwa jeuri. Hapo ndipo Bwana atatokea, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alivyopigana zamani siku zile za vita, kama vile alivyopigana zamani siku zile za vita. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka watagawanyika. Nitawakusanya mataifa, walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, wanawake watatendwa jeuri. Hapo ndipo Bwana atatokea, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alivyopigana zamani siku zile za vita, kama vile alivyopigana zamani siku zile za vita. Yerusalemu itageuzwa kuwa kama Araba toka Geba mpaka Rimoni, kisha itainuliwa juu. Watu wa Mungu wateule watakaa ndani yake, kamwe hakutakuweko laana. Yerusalemu itakaa salama. Yerusalemu itageuzwa kuwa kama Araba toka Geba mpaka Rimoni, kisha itainuliwa juu. Watu wa Mungu wateule watakaa ndani yake, kamwe hakutakuweko laana. Yerusalemu itakaa salama. Mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Nyama ya miili yao itaharibika, wasimamapo juu ya miguu yao, macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao. Kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na huo mkono utainuliwa ili kushindana na jirani, na huo mkono utainuliwa ili kushindana na jirani. Mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Nyama ya miili yao itaharibika, wasimamapo juu ya miguu yao, macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao. Kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na huo mkono utainuliwa ili kushindana na jirani, na huo mkono utainuliwa ili kushindana na jirani. Yerusalemu itageuzwa kuwa kama Araba toka Geba mpaka Rimoni, kisha itainuliwa juu. Watu wa Mungu wateule